Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali ya Tanzania kupitia Bohari ya Dawa MSD Oktoba 9 imesaini makubaliano ya mkataba wa kuwa mnunuzi mkuu wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwa nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Makubaliano hayo yamefanyika ikiwa ni miezi 11 tangu uteuzi uliofanyika wakati wa mkutano wa SADC wa mawaziri wa afya wa nchi wanachama uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana Pretoria nchini Afrika Kusini. Akizungumza, katibu mtendaji wa Sekretariat ya SADC Stergomena Tax amesema Tanzania ilikidhi vigezo licha ya kuwa na ushindani mkubwa.
Kwamba ni fursa adhimu kwa Tanzania na kwa kanda. Kwa hiyo niwaombe tafadhalini sana muhakikishe kwamba yale yote yanayotakiwa kufanyika yafanyike kwa haraka iwezekanavyo ili utekelezaji uanze mara moja. Faida zimeelezwa, sitarudia. Kazi za MSD zimeelezwa. Kazi zetu sisi za Secretariat ni kuendelea kushirikiana na Tanzania na MSD kuhakikisha kwamba kweli hili gurudumu tulilolianza linakwenda itakikanavyo, lakini kwa kweli yale yanayotakiwa kufanyika naomba yakamilike mapema ili utekelezaji uanze mara moja. Lakini kama alivyosema, hiki ni kitu ambacho kinategemea ushirikiano na nchi nyingine wanachama, lakini pia kinategemea ushirikiano na haya makampuni yanayozalisha haya madawa. Ninafurahi kwamba tuna waandishi wa habari hapa. Kwa hiyo niwaombe tu kuja kwamba actually niwape hili jukumu la kuitangaza hii kazi inayofanywa na MSD. Kwa sababu bila kuitangaza na watu bila kuelewa, tunaweza tukachukua muda mrefu sana kufikia pale tunapotaka. Ili kweli tuweze kupata manufaa, tuweze kupata madawa bora, tuweze kupata vifaa tiba bora na kwa gharama nafuu, kwa sababu hapa tunahitaji kununua kwa pamoja tupate kwa gharama nafuu na wakati mwingine kwa wakati mwafaka.
Baada ya kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu amesema utaratibu wa manunuzi unaanza rasmi leo kupitia mkataba huo kati yao na SADC.
Kwamba baada ya kusaini makubaliano hayo, kazi yetu itakuwa nini kama Bohari ya Dawa? Naomba nizisome kwa haraka. La kwanza niseme kwamba ndugu katibu mtendaji, hii ni heshima kwa nchi yetu kama Tanzania, na mambo yafuatayo ndio mambo ambayo tutayafanya. La kwanza, kupokea mahitaji ya manunuzi ya vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kutoka nchi 16 jumuiya ya wanachama ambazo zinahitaji. Maana utakuwa ni voluntary, anayetaka ataingia, lakini faida hizi zitawafanya wapende kununua dawa kutumia utaratibu huu. Kwa sasa hivi nchi nyingi za SADC zinatumia pooled procurement kupitia Global Fund kwa maana ya dawa zinazofubaza virusi vya ukimwi ARVs. Kwa hiyo ndio njia moja, hiyo ndio line yetu ya kwanza kuingilia. Ya pili, tutanunua dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara vitakavyohitaji kwa nchi wanachama. Namba tatu, kusimamia takwimu za taarifa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara vitakavyohitajika katika nchi wanachama. Ya nne, kusimamia kanzi data, kwa Kiingereza database ya dawa. Sasa ili tuweze kununua sasa dawa hizi kwa nchi 16 lazima tuwe na database, maana ambako tutaweza kuwe na portal maana tutakuwa tunapata taarifa. Ya tano, kutengeneza na kusimamia mifumo ya manunuzi kwa njia ya mtandao kwa njia zote wanachama, kwa nchi zote wanachama. Namba sita, kusimamia ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwa ajili ya nchi za ukanda wa SADC na kusimamia mnyororo mzima wa ugavi. Kuna nchi zingine anaweza akaamua, sisi utaratibu utakao kuwa ni kwamba tunaweza tukanunua afu tukamwambia kiwanda kilichoko Ujerumani, kilichoko Marekani, kilichoko China, kilichoko India, peleka Zambia moja kwa moja. Lakini Zambia inaweza kusema kwa sababu nyewe mna bandari, pitisha Dar es Salaam. Una uwezekano huo. Haya itakuwa ni makubaliano kati ya nchi na nchi, kati ya nchi hiyo pamoja na kwa kushirikiana SADC watatu coordinate, wataturatibu, lakini tunaweza kuingia nao kwa sababu sisi tayari tuna logistics hapa ya kuweza kupeleka dawa, tunaweza kufanya hivyo vile vile.
Mpaka sasa tayari MSD ilishaanza kutoa huduma usambazaji wa ARV katika nchi ya Zimbabwe na Uganda.